Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga Leonard Nyandahu amesema watuhumiwa hao ambao wanakodishwa kukata mapanga vikongwe wamekamatwa katika msako uliofanyika ndani ya mwezi mmoja baada ya kupata taarifa za siri kutoka kwa wananchi.
Kupitia wananchi wanaochukia uhalifu, tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wanne wanaojihusisha na ukataji wa mapanga, mmoja akiwa yeye ni kama mdhamini, anawapa pesa wanafanya uhalifu huo. Na katika mahojiano wote wamekiri kufanya matukio hayo maeneo mbalimbali.
Wakizungumzia vitendo vya kupiga ramli chonganishi, baadhi ya wakazi wa manispaa ya Shinyanga wamesema ni chanzo cha matukio ya watu kukatwa mapanga na kuendelea kuiomba serikali kuchukua hatua kali.
Kuna imani za kishirikina ambazo zinasababisha matukio mengi sana sana. Wakina bibi wanakatwa mapanga kwa imani ya kwamba ni wachawi. Kwa hiyo hiyo inaleta shida katika jamii yetu. Kwa hiyo na watu wengi yanapotokea matatizo, majanga ya vifo, watu wengi wanaamini kwamba mtu amekufa kwa sababu ya kulogwa.
Sababu watu wengine unaweza labda mtoto wako akaumwa pale nyumbani, badala ya kumpeleka hospitali unaenda kwa mganga. Unaenda kwa mganga, mganga mwenyewe naye anataka kulia hela yako, lazima atakwambia kwamba mtu fulani ambaye yuko upande fulani au mtu fulani unamjua, basi ile kuhisia tu.
Katika hatua nyingine, kaimu kamanda amesema katika msako huo wamekamata bunduki 5 na risasi zaidi ya 300 ambazo zinamilikiwa kihalali, lakini wamiliki wake wamekuwa wakikodisha makampuni ya ulinzi na watu binafsi kinyume na taratibu.
Sambamba na hilo, katika operesheni mbalimbali tumeweza kukamata bunduki 5, rifle 4, Mark 4 1, pamoja na risasi za shotgun na pistol ambazo ni zaidi ya 300. Bunduki hizi wamiliki wake wanazimiliki kihalali, lakini wanakodisha kwa watu wengine au kwenye makampuni ya ulinzi, jambo ambalo haliruhusiwi kisheria.
Kutoka mkoani Shinyanga, Stella Ibengwe, EATV.